Haujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa Sauti Yangu TV, makala yako ni Sauti ya Msanii, Mashariki mwa Kongo DRC, mkoa wa Kivu ya Kusini. Mimi ni Alexander Jimel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Siko mimi mwenyewe, niko naye mwalikwa wetu, si mwingine ni mtoto mrembo malkia wa kike kutoka katika kundi la VMC, wanamuita Mozan Patricia, mmoja kati ya waigizaji ambao wanajichukulia nafasi kubwa sana kwenye platform zote kabisa za mitandao. Karibu sana dada.
Asante.
Na pengine ungeambia mashabiki zako jina lako ingekuwa ni vizuri sana.
Mimi naitwa Moz.
Naam, unaitwa Mozan. Ukisema Mozan, ni mtu wa design gani na ni mtu anayefanya nini?
Ni mtu anayefanya kazi.
Kazi gani labda pengine?
Ni msanii.
Ni msanii.
Yes.
Na mtu akisema msanii, wasanii wanakuwa wako katika engo nyingi. Kuna mcheza mpira anaweza kaitwa msanii, hata mtangazaji ni msanii. Wewe pengine umehegemea katika sanaa gani?
Mi ni mwigizaji.
Naam, wewe ni mwigizaji.
Yes.
Okay, tumekualika hapa kwenye Sauti Yangu TV. Mapokezi yake kwanza na maandalizi yake umeyaonaje wewe kama Mozan Patricia?
Kiukweli nimeipenda.
Naam. Pengine watu wanaweza wakataka kukutafuta. Mozan Patricia ni mtu ambaye anachukuliwa na lebo gani kwa sasa?
Lebo.
Naam. Aiza nikisema kundi.
Kundi.
Naam.
Mimi ukitaka kunipata nitafute kwenye kundi la VMC, Victory Movie Company.
Victory Movie Company.
Yes.
Ebane, karibu sana.
Asante.
Naam, tofauti na kazi ya uigizaji ni kazi ipi ambayo unajishughulisha?
Mimi ni fundi cherehani.
Wewe ni fundi cherehani.
Yes.
Na wewe unawadanganya watu?
Mimi kuwadanganya kivipi?
Naam. Maana tunajua wacherehani ni watu ambao wanakuwa wakishona nguo za mtu anamwambia sijui kesho. Okay, basi tuachane na hayo. Naam, wewe unasoma?
Yes, mimi nasoma.
Naam, na una wazazi?
Yes, ninao.
Kwenye kazi ya tamthilia ya uigizaji, wazazi wako wanakuchukuliaje kwenye kazi yako kama na hii?
Kawaida sana.
Na wale wazazi ambao wanakwenda kukataza watoto wao kufanya kazi kama na hizi na wanatoa maneno ya kusema kuwa kazi hizo zitawafanya kuwa malaya, zitawaonyesha kuwa mmeshindikana, wewe wale wazazi unaweza ukawapa shauri gani kama wewe?
Cha kwanza niseme wale wazazi yani hawajui nyota ya wanawe iko wapi kifupi.
Naam.
Yes.
Hivi katika ndoto za maisha yako unatamani uje kuwa nani na uje kuwa kama nani?
Nije kuwa superstar mkubwa.
Ah.
Yes.
Okay, tukitoka katika Jamhuri ya Kongo tujielekeze katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni msanii yupi ambaye wa kike ambaye wewe ukiona kazi zake unatamani uwe kama yeye?
Mimi.
Naam.
Kiukweli cha kwanza mimi najikubali mwenyewe.
Naam.
Yes, najikubali mwenyewe.
Alafu cha pili?
Alafu cha pili tukitoka na nje ya Kongo na namkubali tu yule kama sijui wanamtaja hivi.
Naam.
Kama nani hapa, yaani namsahau jina lake kikweli.
Ai bana, itakuwa si vizuri sana kusahau jina la mtu ambaye unamkubali na unapenda sana kazi yake.
Yes, nalikumbuka, nalikumbuka.
Naam, nani?
Loveness.
Loveness. Bana, Loveness ni msanii wa kike kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwake Mama Samia, na tuko katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarafani Fizi, hususan mji wa Baraka, ni msanii yupi wa kike ambaye unapenda kazi zake na unamkubali pia?
Mimi hapa.
Naam, wewe.
Yes.
Naam, katika kundi la Watulize Power miaka iliyopita, aya samani kumradhi, siku zilizopita kuna msanii wa kike ambaye aliandika na akasema katika kundi la VMC hakuna msanii ambaye anaigiza wa kike vizuri. Wasanii wote wa kike wanaigiza matope. Yule binti aiza yule msanii kutoka Watulize Power aliandika vile, wewe kama wewe unaweza ukamtoea neno gani kwake?
Mimi siwezi nikamtolea neno yoyote ile kwa sababu ni mtu ndo anajiamini mwenyewe.
Naam. Naam.
Yeye anajiamini kwa anavyojua na mimi najiamini mwenyewe hapa.
Naam. Okay.
Kwa hiyo na mimi naongea na mimi hamna yoyote ambayo anaweza kaniingilia.
Naam.
Kweli.
Pengine ningetaka tufanye chonjo ili tufanye drip. Naona hapo umesukwa vizuri sana. Gharama gani hizo kichwani?
Bei kali.
Bei kali.
Yes.
Kama pesa ngapi hivi?
Dala 20.
Naona umevalia cheni nzuri sana hapo chini kabisa kwenye shingo. Umevaa cheni nzuri sana pengine gharama yake na inauzwa pesa gani labda?
Dala 10,000.
Dala 10,000.
Yes.
Naam. Tunaongelea kwenye maisha ya sanaa ya uigizaji wa nyumbani. Naam, wewe hapo kama wewe ni faida gani ambayo umeshawahi kuipata kwenye kazi ya sanaa?
Pesa.
Pesa.
Yes.
Kweli?
Ndio.
Yaani unasema kuwa nyinyi wasanii kwa sasa mnatengeneza pesa?
Yes, tunazitengeneza.
Wewe kama msanii wa kike wa sasa, tofauti na sanaa ya zamani na ya leo, unaona utofauti uko wapi?
Utofauti?
Naam.
Rudilia kidogo, sijaelewa.
Nasema hivi, tuko katika mwaka wa 2026 na miaka iliyopita kuna wasanii kama vile wa Leti Kanumba, kama vile wa Oprah, kama vile wa Jacqueline Wolper, ni wasanii wa zamani. Sanaa ya zamani na ya sasa unaona utofauti uko wapi?
Au wasanii uliowataja ni wa hapa hivi au ni wa nje na nchi?
Naongelea tu kwenye maisha ya sanaa. Yaani utupe utofauti kati ya sanaa ya zamani na ya sasa. Kama kuna utofauti basi tuambie, na kama hakuna utofauti unaweza ukatuambia.
Mimi naweza nikatolea utofauti wa hapa hivi.
Naam, tuambie basi utofauti wa sanaa ya hapa nyumbani.
Yes.
Naam.
Hapa cha kwanza niseme sanaa ya hapa haijaanza lipa.
Haijaanza lipa.
Yes.
Sasa unasema kuwa sanaa ya hapa haijaanza lipa na wakati wewe unasema kuwa unalipwa.
Ndio, mimi nalipa ila sanaa ya hapa haijaanza lipa bado.
Naam, pengine una miaka mingapi tokea umeanza kazi yako ya uigizaji wa sanaa ya sinema hapa nyumbani?
Miwili tu.
Una miaka miwili.
Yes.
Okay, na katika miaka yako hiyo miwili umeshawahi kucheza aidha kuact katika sinema ngapi labda?
Sijui mbili, nne hivi au tano.
Naam.
Yes.
Pengine ungetutajia title ya sinema hata mbili ambazo umeshawahi kuziachia.
Power of Love.
Naam.
Na Mwenye Nyumba.
Mwenye Nyumba.
Yes.
Naam, pengine Mwenye Nyumba ilitaka kuwamaanisha nini na inaongelea sana kuhusiana na nini?
Mwenye Nyumba inaongelea kuhusu wasichana ambao yani wanachiti wamezao vile.
Naam.
Yes.
Okay, wewe ni msanii wa kike ambaye tumekwenda kukuona katika movie Haiza season ambayo ni ya Mwisho Wangu, na tunajua Mwisho Wangu ni season ambayo imezaminiwa na kampuni kubwa la Uhamsho Film, na wewe hapa unafanya kazi katika kampuni ya VMC. Kulikuwa kuna collaboration gani hapo kati mpaka wewe huje kufanya kazi kwenye Uhamsho Film?
Unajua VMC ya zamani na ya sasa ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kwa sasa VMC ya leo inaanza lipa pesa.
Naam.
Huwezi kumchukua msanii wa VMC kivi hivi tu, no.
Naam.
Ni lazima utoe pesa ili aende kucheza sinema yako.
Okay, katika mwaka wa 2025, mwaka uliopita, director wenu ambaye anajulikana kwa jina la almaarufu Vaskati amekwenda kuandika kwenye mtandao na kusema kuwa kwenye mwaka wa 2026 kila msanii wake atanunuliwa kwa dala 20. Wewe kwa upande wako unaweza ukawa na lipi la kusema kufatana na yale maandiko ambayo amekwenda kuandika director wako?
Cha kwanza mimi nimemsupport.
Naam.
Na alivyoongea ni vizuri.
Naam.
Kwa sababu ili kuwe kuna ushindani. Kwa sababu nimeona comment nyingi pale sijui nini hivi na hivi.
Naam.
Lakini amefanya kitu kilichokuwa sahihi kwa sababu ya upinzani.
Okay.
Yes.
Naam, wewe ni msanii ambaye ni wa tarafa la Fizi hususan muji wa Baraka. Pakijitokeza mtu yoyote huko sehemu za Ulaya haiza Umarekani, maana ndo wasapoti ambao wanaendelea sana kusapoti kama na kazi kama na hizi. Akijitokeza na kusema kuwa atakusapoti utoke katika kundi la VMC, wewe kama wewe utakuwa uko tayari?
No, siwezi kuwa tayari.
Yaani umesaini mkataba kwenye VMC haiza haujasaini mkataba?
Kwenye VMC nimesaini mkataba.
Naam. Okay, ningekwenda kukuuliza lingine swali ambalo ningependelea sana ulijibu kwa umakini. Naam, tokea umeanza kuigiza, umeshawahi kufanya performance ya sinema ngapi?
Sinema.
Aidha kufanya performance samani ya tamasha ngapi kwenye maisha yako ya uigizaji?
Ni moja tu.
Ni moja tu.
Yes.
Na kwenye performance hiyo aidha uzinduzi huo ulikwenda kupata faida gani labda?
Sijapata chochote kile.
Haujapata chochote kile.
Yes.
Naam, niko naye Mozan Patrician, moja kati ya waigizaji wa kike kabisa, nadhani unakwenda kumuona hapa mbele. Matangazo ya biashara, matangazo ya michezo, matangazo ya siasa tunakuletea kupitia Sauti Yangu TV. Mimi ni Alexander Jimel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Mozan Patricia, pengine ungekuwa na neno la shauri la kuwashauria wale mabinti ambao wanawachukulia nyinyi wasanii wa kike waigizaji kama wamalaya, kama vile mmeshindikana kwenu yani. Ni shauri gani ambayo ungekuwa nayo kwa wale mabinti ambao wanawachukulia kwa saizi hiyo?
Cha kwanza niseme, usifikirie mtu vibaya na wakati umjui kiundani.
Naam. Naam.
Wao wanatufikiria sisi ni makahaba kwa sababu wanajua kuwa msanii yoyote ule wa kike ni lazima tu atakuwa ni malaya.
Yes.
Si ndio? Ila sio hivyo.
Naam.
Sisi kama, yani mimi kama mimi, naipenda sana kazi ya uigizaji.
Naam.
Yes, wengi kwa wanafikiria mimi ni kahaba nini, ila sio hivyo. Sisi wenyewe tunadili kabisa na nyota zetu.
Okay, ghafla Mwenyezi Mungu kashusha mwanaume ambaye amekula suti vizuri, amevaa vizuri na ni Mkristu, akaja kwako akakupenda wewe, akasema, "Mozah Patricia, mimi nitakutolea posa, lakini kazi ya sanaa uiache, kazi ya kuigiza uiache." Wewe huyo mwanaume utamchukuliaje labda?
No, mi siwezi. Cha kwanza mimi naweza nikasaini naye mkataba.
Naam.
Kama hata nikubali mimi ndio nafanya kazi zangu kibinafsi na yeye anafanya kazi zake. Hapo tunaweza tukaelewana. Lakini kuniachisha sinema no, siwezi.